Serikali yenu imejikita kuboresha sekta za wajasiriamali, na ndio kwa sababu waheshimiwa wabunge hawa, halmashauri zetu zinaendelea kuratibu vizuri sekta zote za wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wakiwemo machinga na hao wote niliowataja. Na serikali hii iliona wana wajasiriamali hao wadogo na wakati wanapata usumbufu mkubwa sana. Rais akatambulisha kwa kuweka vitambulisho ambavyo vinazuia kumsumbua huyu mjasiriamali mdogo. Na hii tumeenda mpaka kwa wachimbaji wadogo wa madini. Leo hii wajasiriamali wadogo wote wanalindwa, wote wanasimamiwa na wote wanafanya uhuru, wanafanya biashara yao kwa uhuru. Nimeona juzi mtu mmoja anasema, oh, CCM wanatumia sana wasanii. Hawa ni wajasiriamali. Na sera yetu humu ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa wanatafutiwa fursa. Sasa kama nyie wote mko hapa, kwani nyie hamtaki burudani? Kwa nini bibi Shish Baby asije kuburudisha hapa na wimbo mnaopenda mnausikia kwenye TV, mnausikia kwenye redio, leo mnauona live, si ndio inapendeza? Leo mmemwona Kala Jeremiah hapa, nyimbo hizi mnasikia kwenye redio. Leo mmemwona yeye mwenyewe ametwanga suti na tai. Kumbe inawezekana kuvaa toa suti na tai. Mmemwona hapa, si ndio? Mmemwona Beka Flavour hapa, si ndio? Serikali hii inawaendeleza wasanii kuwa ni sehemu yao wanaojiajiri, na wanapofanya hilo wanapata chochote. Nataka niwaahidi wajasiriamali wadogo wote, boda boda, machinga, mama lishe, baba lishe, wasanii na kila anayefanya biashara ambayo inampatia tija kwa siku, itaendelea kuwa na nyie kwa ukaribu kuhakikisha kwamba Watanzania wengi tunapata fursa za kujipatia kipato ambacho kitakusaidia kuendesha maisha yako. Na nalizungumza hili, nataka niunganishe na kauli moja ambayo haijaeleweka, swala la ajira. Nataka niwaambie, ajira sio lazima uajiriwe na manispaa ya Moshi. Na watu wanafikiri ajira ni kuajiriwa manispaa ya Moshi. Nafasi hizo ni chache. Swala ni kwamba serikali ina mpango gani? Na mgogoro wa ajira ni duniani kote, lakini serikali yetu ya Tanzania imejipanga vizuri kwenye eneo hili. Ajira kama kitu au shughuli unaoifanya na kuletea pato la siku, sisi tumefungua milango na kuweka uhuru na kuwezesha kila mmoja kufanya biashara. Hata hii miundombinu ambayo tunaijenga hii ni kuwezesha kila mmoja kuingia kwenye eneo lake kuweza kufanya shughuli inayompatia kipato, na hiyo ndio ajira. Kuna ajira ya kuajiriwa, kuna ajira ya kujiajiri. Leo hii wewe ukiwa shoeshine, hiyo ni ajira yako, inakupatia kipato kwa siku. Kuna kipato cha siku, kuna kipato cha wiki, kuna kipato cha mwezi. Wale wa manispaa ndio wanapataga mwezi mwezi, wengine kwa wiki, lakini wengine ni kwa kila siku. Zote hizo ni ajira. Serikali yetu iliposema kauli mbiu yetu ni viwanda, uchumi wa viwanda kwa ujenzi wa viwanda, na of course nimewasikia vizuri, maana yake tunataka ajira. Ujenzi wa viwanda, viwanda vina tabia kuchukua watu kuanzia 100 na kuendelea mpaka 1000 huko, na inasaidia kutoa ajira kwa walio wengi. Na viwanda haviajiri wasomi tu, kuna wasomi wanakaa kwenye mashine huko, kuna elimu ya kati wanakaa kwenye maeneo ya operation, kuna wale ambao hawana elimu kabisa wana kazi zao viwandani. Kwa hiyo inachukua watu wengi. Wanamoshi, swala la viwanda tunaitilia maanani kwa sababu lenyewe pia linachukua watu wengi kwa ajili ya ajira.